Hii ni Odessa Sport TV ambayo tunakuletea habari za michezo, burudani, habari ambazo zimejawa na ukweli na uhakika. Na kama tunavyojua bwana, misimu hii ni misimu ya tetesi, na tuanzie kunako klabu ya Simba ambako mpaka sasa mabosi wao wanazidi kukuna kichwa ili kutengeneza timu itakayofukia mashimo yote, maumivu yote ambayo yalitokea katika msimu huu na kushindwa kutimiza malengo yao. Nayo ni kusaka wachezaji wa kiwango cha juu wa kuweza kurejesha heshima ya klabu hiyo ambao makao yake makuu ni pale Msimbazi. Kama wewe ni shabiki wa Simba, basi habari zikufikie tu kwamba mabosi ya klabu hiyo mpaka sasa mezani wana majina manne ya viungo, na hati yupo kiungo mmoja ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa Ureno, ni mmoja kati ya machaguo matatu ya kwanza katika majina hayo manne. Mtendaji mkuu wa klabu huyo Barbara Gonzalez ametuliza mashabiki wa timu hiyo akiwaambia kuna mambo mazuri yapo njiani yanakuja. Chanzo makini kutoka ndani ya Simba kimedokeza Odessa Sport TV kwamba raia huyo wa Guinea Bissau anapigiwa hesabu na mabosi wa Simba kutokana na kumfuatilia katika klabu yake ya Horoya ambayo inatajwa ndicho kilichowavutia mabosi wa Simba na kuanza mchakato wa kufuatilia na kutafuta taarifa zake mbalimbali. Ukweli tunahitaji kiungo mwingine mshambuliaji aliyekuwa kwenye kiwango bora kwa sasa. Sla amewavutia, ngoja tuone kama inawezekana kupatikana, kwani ni mmoja wa wachezaji wazuri, kilisema chanzo chetu makini kweli kweli cha habari. Sla ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye alizaliwa mnamo mwaka 998, ambaye ni mwanasoka Guinea ambaye pia anacheza kama kiungo katika klabu ya Horoya na timu ya taifa ya Guinea na timu taifa ya Guinea. Endapo Simba watafanikiwa kunasa saini ya mshambuliaji huyo, inatarajiwa kwamba Simba itaweza kufikia ama kugusa malengo katika msimu huu ambao yalipotea. Tunahitaji kiungo kama Sla, alisikika Baba Gonzalez, ili kuongeza mbele ya Clatous Chota Chama na Ali Bwalya ambaye huenda msimu huu ujao tusiwe naye msimu ujao kutokana na dili lake la kuuzwa Amazulu limefikia mahali pazuri. Sla amekuwa kwenye kiwango bora kwenye ligi kuu ya Guinea, ikionyesha ubunifu wa kupiga pasi za mwisho, kuanzisha mashambulizi mzuri anapokuwa na mpira mguuni, mbunifu pamoja na kuwasumbua viungo wa timu. Kurudia Cote d'Ivoire ya kwa Guinea mwaka 2019 baada ya kutua AC Horoya aliyonayo hadi sasa. Akiwa na umri wa miaka 23 tu, tayari mwamba huyo ameshachukua tuzo mbalimbali ikiwemo za mchezaji bora wa mechi, huku akichezea timu ya taifa ya Guinea ukianza na timu ya vijana U17 mwaka 2015 na kucheza mechi tatu na kufunga bao moja. Na Simba inahitaji kiungo wa ushambuliaji raia wa kigeni kutokana na kutokufurahishwa na wachezaji wanaocheza kwa sasa katika eneo hilo msimu huu, wakiwemo Bwalya na Chama na wengineo. Machaguo mawili ya kwanza, mabosi wa Simba walipanga kumsajili Victor Adebayor wa US Gendarmerie na Stephane Aziz Ki, na imekuwa ngumu kwao kutokana na nyota hao kuhitajika na timu nyingine kwa mkwanja mrefu zaidi ya ule ambao Simba inaweza kutoa, wakati Ki wa ASEC Mimosas inaelezwa huenda akatua Yanga. Basi bwana, tumsikie Barbara katika moja quotation yake hapa. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez anapotafutwa na Odessa Sport TV kuzungumza juu ya usajili wa nyota wapya, alisema suala la usajili linahitaji umakini mkubwa. Kwa sasa wapo kwenye vikao na timu yake ili kuona namna gani wanaweza kupata wachezaji wazuri. Tutaendelea na mchakato. Na Simba mtajua kama watakuja na wachezaji gani, ila wapo wanaozungumza nao ambao siwezi kuwataja kwa sasa. Alisema muda utakapofika basi tutaweka hadharani. Simba lishalitema taji la ASFC walilokuwa wakiwakilisha kwa msimu miwili mfululizo, huku ubingwa wa ligi kuu inayoshikilia kwa misimu minne mfululizo wanaelekea kuwaponyoka kutokana na Yanga kuwa na nafasi kubwa ya kulitoa, ikiwa wapo kileleni mwa msimamo na pointi 64. Yes, mimi ni Azonto na hii ni Odessa Sport TV. Usikose kusubscribe kila mara na kila wakati kwa ajili ya kujipatia habari kele kele, habari ambazo zimetukuka, habari ambazo zina ukweli, habari ambazo zina uwazi. Pia ni ruhusa kutoa comment yako kwa kile ambacho umekiona, kwa kile ambacho unahitaji kutushauri na kutujuza. Pia ni fursa Yako wewe kama mdau, endapo una tangazo, endapo una kitu chochote ambacho kinafaa kushirikiana pamoja nasi, basi usisite kututafuta katika channel yetu ya Odessa Sport TV. Pia katika Instagram napatikana kwa jina la Azonto 360 na Facebook Azonto Present TZ. Asante sana kwa kuwa nami katika dakika zote.